Hii ni 24 Update and News kutokea Kaskazinimix. Habari iliyotufikia, rais wa TFF kutiwa mbaroni. Je, unataka kujua undani wa habari hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update and News kutoka Kaskazinimix, sehemu pekee unayopata habari za ukweli na uhakika. Nikukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazinimix. Anayekuletea update hizi, call me Devi. Malinzi mwenye umri wa miaka 57, katibu wake Mwemsigwa Celestine mwenye umri wa miaka 46 na mhasibu Nsiande Mwanga mwenye umri wa miaka 27 walipandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwamo ya kugushi na kutakatisha fedha dola za Kimarekani takribani 375,418 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 840. Malinzi anashtakiwa kwa makosa 28 huku wenzake wakishtakiwa kwa makosa yasiyozidi 4. Waliosomewa mashtaka hayo na wakili wa serikali Nasoro Katunga, ambaye alidai kuwa katika shtaka la kwanza Malinzi na Mwemsigwa mnamo Julai 5, 2016 wakiwa Dar es Salaam kwa nia ya kudanganya waligushi nyaraka zinazoitwa maazimio ya kamati ya utendaji, Executive Committee Resolution, wakionyesha kamati ya utendaji ya TFF imebadili mtiani saini wa akaunti ya benki ya TFF Edgar Leonard Masud kuwa Nsiande Isawafo Mwanga wakati wakijua si kweli. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kaskazinimix, kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazinimix. Kwa upande wa tovuti ni www.kaskazinimix.com. Call me Davy.